Kisumu. Tupatane naye Laura Otieno ambaye aliweza kutangamana na baadhi ya wauguzi katika eneo hilo na anatuletea taarifa hii. Laura, najua umeweza kutembea katika hospitali hiyo ya Kisumu na sijui kama umeweza kuona iwapo wauguzi wamerudi kazini mchana wa leo. Na Laura, iwapo unanisikia, najua umeweza kutembea tembea katika hospitali, sijui iwapo
Naam, shukran sana Kanze ukiwa upande wa pili. Na hapa tulipo ni katika mojawapo ya bustani zilizopo katika uga wa Jomo Kenyatta, ambapo nyuma yangu ni wauguzi ambao baada ya takriban miezi 5 waliweza kuambiwa kwamba warudi kazini. Na sasa takwimu tunazopewa na katibu mkuu wa wauguzi katika eneo hili ni kwamba wana wauguzi karibu 1000 hivi, lakini kidogo takwimu hizo zina tashwishi kidogo, maanake wanasema kuna wale ambao wanastaafu na kuna wale ambao kidogo kidogo wako na wanaondoka katika ule muungano. Na pengine sasa ili watueleze, maanake tunajua kuwa wauguzi hawa walikuwa katika mkutano kuanzia mida ya saa 4 hivi asubuhi ili kushauriana mawili matatu, na sasa naungana naye katibu mkuu wa wauguzi katika kaunti ya Kisumu Bi Ann Ouma, ili naomba utueleze pengine yale maudhui ambayo mlikuwa mnajadiliana hapa ni yapi?
Naitwa Ann Owiti kutoka Kisumu County. Tumesikia yenye serikali imeongea na wa union officials wetu. Hatuwezi sema tumeridhika, lakini tutarudi vile serikali wamesema ati turudi baada ya siku 30 watakuwa wamesign mkataba. Lakini wakidhani tutarudi ati tutachoka, baada ya hiyo siku 30 kama hawaja sign hiyo mkataba, sisi tutatoka tu nje bado, kwa sababu tunaona hata lecturers wametoka nje. Inamaanisha hiyo ndio njia serikali wamechagua, ni njia mbaya, lakini ndio wamechagua. Lazima mtoke nje ndio musikizwe. Lakini tunashangaa kwa nini wamewacha watu wetu wamekufa, wameumia for 5 months kama wamekataa kuongea na officials wetu. Kwa nini wangengoja mpaka watu waumie wakufe ndio wakuje kusign vitu yenye hata itakuwa implemented next year? Hiyo naona wangefanya hata mapema. Sasa kama Kisumu County tumekutana, tumeambia members wetu vile officials wameongea, wako karibu wanarudi kazini leo, but they are going back very disappointed. But wamesema they will soldier on until their CBA is signed, implemented. Yeah.
Naam, shukran sana. Basi ni Ann Owiti, si Ann Ouma kama vile nilivyokuwa nimesema hapo awali, ndiye katibu mkuu wa wauguzi katika kaunti hii ya Kisumu. Na kama ulivyosikia Kanze, wamesema kuwa baada ya siku 30 watangoja kuona hali itakavyokuwa, na iwapo matakwa yao hayatakuwa yametekelezwa, basi hapa katika kaunti ya Kisumu, kwa mujibu wa katibu mkuu, ni kwamba wataweza tena kurudia hali ilivyokuwa hapo awali. Lakini kwa sasa tukiondoka hapa tuenda katika mahospitali na vituo vya afya vya umma ili tuhakikishe iwapo kweli kutoka hapa watarudi kazini ama tuone tubaini hali itakavyokuwa kuanzia leo. Kanze.
Na sijui Laura iwapo unanisikia, kama ungekuwa unasikia pengine ungeweza kumuuliza Bi Owiti imekuwaje kwamba wao wameweza kufanya mkusanyiko leo ili kufanya mkutano ilhali walikuwa wameelezwa kwamba leo walikuwa wanahitajika kuingia kazini.
Naam, Kanze yuko hapa tena, naweza tu kumuuliza pengine tueleze Bi Ann, wale wakubwa walisema kuwa mnafaa kurudi kazini leo, na imekuwaje mpaka leo mkakuja hapa kwenye mkusanyiko? Imekuwa vipi kwamba hamjaenda kazini kwanza, mmeamua kwamba mkuje hapa mkutanoni kabla muende kazini?
Leo iko na masaa 24 na Seth Panyako jana alisema tutaenda, ametupatia mpaka 5 PM. Na members kama we ni leader, lazima uwaongoze, lazima uwaite kwa meeting, uwaambie hiyo makubaliano imeenda namna gani na inatakikana ifanye nini na return to work formula imebeba nini. Watu hawawezi tuona news kwa TV wanaanza kuenda hospitali bila kujua wanaenda namna gani. Lazima tuambie there is not going to be any intimidation. Their salaries lazima wapate, waende wakijua wakienda wanatarajia nini. Ndio maana tulikutana hapa, alafu tukishakutana wataenda. Leo haijaisha, haijafika jioni tunaenda.
Naam, basi hivyo Kanze, hivyo ndo hali ilivyo. Na hapo awali walipokuwa katika mgomo tulikuwa tunazungumza nao, walikuwa wametuambia kuwa mara nyingi wanatumia WhatsApp kushauriana jinsi mambo yalivyokwenda, lakini walikuwa na matatizo kidogo, manake kuna wale ambao hawana simu ambazo zina hiyo WhatsApp. Kwa hivyo mara nyingi walikuwa wanapenda kukusanyana hapa ili washauriane, ili kila mmoja ili ajue kile ambacho kinaendelea. Na basi ndivyo kama alivyosema Bi Ann Owiti, ndivyo hali ilivyokuwa. Wamekuja hapa ili kushauriana, ili angalau kuweza kuchambua ile return to work formula ambao walipatiwa, ili kila mmoja angalau akirudi kazini ajue hali ilivyo. Kanze.
Naam, shukran sana, shukran sana Laura Otieno. Acha tuangalie Nyeri, katika kaunti ya Nyeri iwapo hali ni sawia na hiyo. Munene, tumetoka Kisumu, tunaona ya kwamba Kisumu wauguzi wameweza kukongamana mahali fulani wakiweza kuelezana mawili matatu kabla ya kwenda kazini. Je, hali ni tofauti Nyeri ama wauguzi wa Nyeri wameingia na wakaingia mahospitalini kwenda kuhudumia baadhi ya wagonjwa?
Naam, Kanze, kama ulivyosema, tuko katika kaunti ya Nyeri na mahali ambapo nimesimama sasa ni katika mkutano mmoja wa wauguzi ambao wamekuwa katika mgomo. Na sasa wakati ambapo tumefika hapa tumekuta kisifu na wakisherehekea wakisema kwamba wamefurahishwa sana na maendeleo ambayo imekuwa imetokea katika sekta hii ya afya. Lakini niseme kwamba pia nilikuwa nimezuru baadhi ya hospitali katika kaunti hii na hali imekuwa kwamba hospitali zenyewe zimeathirika na kukosa wauguzi hawa katika hospitali hizo. Lakini kuna baadhi yao ambao wamekuwa kazini lakini ni wachache. Kama unavyoona wengi wako katika mkutano huu, na tuko na viongozi wa wauguzi hawa ambao watakuwa wakitueleza hasa nini madhumuni ya mkutano huu ni yapi na mpango wao ni upi, hasa baada ya kuambiwa warudi kazini. Na labda kama unaweza ungana nami kidogo, utueleze tafadhali. Labda utueleze unaitwa nani, na wewe ni nani na mkutano huu unafanyika leo hapa ni wa nini?
Asante sana. La kwanza ni kuwashukuru watu wa media kwa kuwa na sisi na kuendelea na mambo yetu vile tulikuwa tunaendelea. Mlikuwa mnaambia watu vile tunaendelea, na sasa tumefika mwisho wa hii mgomo yetu. Na kwa majina mi naitwa Ann Nyawira Githiongo. Mimi ni branch person Nyeri County na nationally I'm the organizing secretary of our union. Sasa vile tuko kwa hii mgomo yetu hapa ya Nyeri County, na mgomo wetu tulianza mwezi Juni tarehe 5 na tumeendelea na mazungumzo na serikali mpaka sasa. Ilipofika jana, mazungumzo yetu ilifika mwisho na tuka agree, tukawa na agreement na wao, na sisi kile walitupea tukaona ni vizuri turudi kazi. Sasa sababu hata mnajua tu ile kitu ilitupeleka nje ni mkataba wetu wa union, na huyo tumepewa siku 30. Kwa hivyo sasa chenye tulipata jana ni ile tu tulielewanwa ndio watu waweze kurudi kazi, na tukaona ni vyema. Sasa sababu ya hii mkutano wetu wa hapa Nyeri ni vile wanachama wetu ama wenzetu wale sasa walikuwa mashinani, tukiwa na mikutano huko juu Nairobi. Mnajua sisi wote hatungeingia kwa maofisi, hatungeingia kwa nini, ni officials wao wenyewe na negotiators ndio walikuwa wanaenda kwa hizo mikutano. Na kwa hivyo sasa mpaka tungeita wenzetu ndio tuwaelezee ile tuliwaita ndio mtujoin tuingie kwa mkutano, tumefikisha wapi, ni nini na nini imeendelea mpaka tukafika jana na tukasema mrudi kazi. Hiyo ndio sababu imetufanya tukuje hapa. La pili, hatuwezi sahau Mwenyezi Mungu. Hawa watu unaona hapa wamekuwa wakifunga, wakiomba, wakimshukuru Mungu, wakimsifu Mungu, na Mungu ametutimizia hiyo. Sasa tuko hapa, kwa hiyo tumshukuru Mungu, tukuwe na muda na yeye, tumwambie ni asanti kwa kuwa na sisi na kila muunguzi wa nchi hii yetu yote ya Nyeri. Tumeiombea hii mgomo na Mungu ametutimizia.
Na labda tuongee na naibu wako ama atueleze mgomo unaendelea ama umekamilika, na mbona sasa tunaona mkiwapa mnasherehekea na si hospitalini mkihudumia labda wale wagonjwa?
Okay.
Majina yangu kamili ni Beatrice Mugure Dueti. Mimi ni mwandishi katibu wa Kenya National Union of Nurses, na mgomo umeisha. Sisi tunamshukuru Mungu hapa, tunangoja kwenda kazini. Hatugeenda huko hospitali kwa sababu iko wenzetu wako huko, na it's not right to stay in the car park ati tunaiba na wagonjwa waonekana, kwa sababu iko watu huko. Ndio tumeona sisi vile tulikuwa mgomo, all the members to come here, then we arrange how we are going to go. And you know, when you're on strike and some are inside and others are outside, it is good to come here to talk how we are going to approach our colleagues, because when some are inside, we call them traitors, and they call us KNDFs. So we have to talk how we are going to work together, because we have no choice of your colleague.
Na labda tukimalizia sasa, umesema kumekuwa na mvutano. Kusema kweli, nimeweza kwenda kwa hospitali na nimekuta baadhi ya wauguzi hapo, na nyinyi mnasema mmekuwa nje, na kutakuwa na uwezekano ya nyinyi kufanya kazi pamoja ama mwananchi atakuwa akiumia?
Yes, we are going to work together. We have been colleagues. It has happened before. Here we are not only preparing our members that if the situation is hostile, we should bear with it, because we have been out on strike, and when people are on strike, anything can be said, anything can come out of it, but we don't want fight. We are colleagues, and we have to work together as a team. Yes.
Na labda swali la mwisho kabisa sasa, ni lini tutaweza kuona wauguzi hawa wote katika hospitali wakihudumia wananchi?
Some will go in the afternoon, especially these who are here, and others will come on Monday because some had traveled. And we didn't know that the strike would end today. We have been prayerful, waiting and fasting for this, and God has done us good. So all of us will be on duty on Monday, working all the normal duties, morning, afternoon, and night duty. For now, it is only those who are around, who made it to come around, who will report.
Asante Kanze, hivyo ndivyo hali ilivyo katika kaunti hii ya Nyeri, na kama wauguzi hao walivyotuarifu kuanzia leo na labda hapo Jumatatu tutaweza kuona hospitali zote katika kaunti hii ya Nyeri zikifanya kazi kama inavyostahili na wananchi wa kaunti hii wakipokea huduma kama inavyostahili. Narudisha kako studio.
Naam, shukran sana Munene. Bila shaka tumeweza kung'amua na inaonekana kwamba wote wanazungumza na sauti moja, maana tumeona hali hiyo hiyo kule Kisumu na tunaona ndio hali iliyoko Nyeri. Wacha tuende moja kwa moja hadi Makadara tuone kama hali ni hiyo hiyo, kama pengine wameingia ama pia bado wanajadiliana kuhusu kuingia hospitalini. Alafu tutarejea studio baadaye tuweze kuzungumza na katibu wao mkuu aweze kutueleza mawili matatu pia kuhusiana na maswali ama maswali yote ambayo yanaweza kuwa yako hapo. Kitonga, huko Mombasa, ukiwa katika hospitali ya Makadara, shughuli zimerejea kama kawaida na wauguzi?
Asante sana Kanze Dena. Na kujia moja kwa moja kutoka hospitali kuu ya rufaa ya ukanda wa Pwani Makadara, ambapo baada ya baraza la magavana na waziri wa afya Cleopa Mailu hiyo jana kuingia katika mkataba kuwataka wauguzi kuweza kurejea kazini, na hii leo nikiwa katika hospitali hii ambayo ndio inahudumia wagonjwa katika ukanda mzima wa Pwani, bado hali haijarudi katika vile ambavyo inatakikana, ambapo wagonjwa wanaendelea kulalamika na bado zile huduma hitajika hawajapata. Lakini kwa sasa najiunga na katibu wa chama cha kutetea wauguzi katika kaunti ya Mombasa, Peter Maroko, atueleze ni kwa nini wauguzi wake hawajarudi kazini.
Kwa hakika kwamba kwa majina naitwa Peter Maroko, katibu wa chama cha wauguzi Mombasa.
Pengine uanze kwa majina.
Kwa hakika ni kwamba jana tulikuwa na maelewano kati ya Council of Governors na chama chetu cha wauguzi, ni kwamba wauguzi waweze kurejea kazini leo kufika saa 11 jioni. Asubuhi tumekuwa na mkutano kidogo na wauguzi, na kwa saizi wauguzi washaingia kazini, wanafanya ile mambo ya shifts kufikia kuanzia mwendo wa saa 8 hivi ama saa 7 kutakuwa na wauguzi kwa mawodi watakuwa wameanza kutekeleza kazi zao kulingana na huduma za hapa Mombasa. Kwa hivyo wauguzi sisi tumeridhika na ule mkataba ambao tulikuwa nao jana, ingawaje si haikuwa kiwango ambacho sisi kama wauguzi tulitaka.
Lakini tunakubaliana na viongozi wetu Nairobi, na yale makubaliano ambao waliweza kuwa nayo ni kwa hakika tumeyakubaliana nao, na tunaomba Council of Governors na SRC kwamba tuwe na mkataba wa Collective Bargaining Agreement ili tusiwe tunawaweka wagonjwa katika kwa shida na adhabu ambazo tumeona wagonjwa wamepitia wakati wote, na hatungetaka tena kurudi kwa mgomo kama serikali haijaweza kutekeleza jambo hili.
Asante sana Peter Maroko. Pengine tujiunge na mmoja wa wagonjwa kwa sababu majira ya asubuhi tulipofika katika hospitali hii wameweza kulalamika mno ya kwamba huduma bado hazijarejea katika hali yake ya kawaida. Utaanza kwa majina mama, na utueleze, je, ulipofika hospitalini hali ilikuwa vipi?
Kwa wakati nilipowako mimi, sio kwa majina, naitwa Mama Ambasa, ndio jina langu maarufu hilo la mjini. Wakati nilipowako madaktari hawako, kulikuwa na tabu, si urongo, maana wengi ni wanyonge walala hoi, na mahali petu pa kujisaidia ni hospitali ya Coast General Hospital. Lakini jambo la kunishangaza mimi hapa ni kwa kuwa hospitali ni swafi kweli, tumeiona, lakini dawa hakuna. Such as me, nimekuja hapa ni mgonjwa, na mimi hospitali yangu naipenda mimi ni ya Coast General Hospital, na usaha hivi bado ukinimwaika, lakini madaktari hawajarudi wote, nurses are not there, the medicines hakuna. Sasa hata kama hospitali iwe ni nzuri, hatuko hapa kwa sababu ya uzuri na usafi wa hapa, tuko hapa kwa ugonjwa.
Kwa hivyo nataka lipi lifanywe?
Haraka iwezekanavyo, wenye kuleta madawa, ikiwa ni serikali kuu ilete madawa hizo mashindano whatever whatever, yaani chochote chenye kuhusiwa kwa upande wa mwanadamu katika ugonjwa wake viwe theater, kuwe na facilities za kutosha.
Aya, asante. Asante sana, asante sana mama. Ni ndio kilio cha wagonjwa katika hospitali hii ya ukanda wa pwani ya Makadara, ambapo pia tunaarifiwa nilipokuwa bado niko katika kaunti ya Kwale kwamba wauguzi katika kaunti ya Kwale wameweza kupewa ilani ya kwamba ikifika saa 11 jioni wao wameweza kuripoti katika maeneo yao ya kazini. Tutaendelea kuwajuza ni yapi yanayojiri katika ukanda mzima wa pwani kuhusiana na kilio cha wagonjwa na pamoja, je, kama wauguzi itakuwa wameweza kurudi kazini. Ni hayo tu kutoka kwangu kutoka kaunti ya Mombasa. Mimi ni Nicky Gitonga.
Naam, shukran sana Nicky Gitonga, na bila shaka pia tutaweza kuungana naye Collins Shitiabayi kutoka Trans Nzoia, naye pia aweze kutueleza hali iko vipi katika eneo hilo la Trans Nzoia kwa hivi sasa, kabla tuweze kuingia studio tutegue vitendawili vya mawili matatu.
Niko katika hospitali ya kaunti ya Trans Nzoia ambapo hadi kufikia sasa bado wagonjwa hawajafika hapa kupata matibabu, huku kukiwa na mnong'ono kutoka katika wale wauguzi wa kaunti ya Trans Nzoia ambapo wameweza kulegea kidogo kurejea kazini kutokana na kutolipwa mishahara yao kwa miezi 4 iliyopita. Kwa sasa wanasema ingawa watarejea kazini, lakini wako wanafikiria tena kurejea katika mgomo.
Tukitoka nje, tulitoka nje kwa sababu ilikuwa mgomo wa kitaifa, na hii ambayo employer wetu county government ambaye amejiletea mwenyewe, inatakana turudi kazini, alafu tunaweza kupeana official notice ili tuende nje ikijulikana tunaenda kwa matakwa gani. Otherwise hatuwezi kukaenda tukakataa kurudi alafu tuseme tunaendelea kwa sababu hatujatimishiwa matakwa ingine ambayo ni indano, kwa sababu yeye hakufuata utaratibu ya kukataa kulipa sisi mshahara. Kwa hivyo mshahara, watu hawezi kufanya kazi bila mshahara. Hata saa hizi nahofia vile my members wataenda kazini kwa sababu hawana pesa ya kurudi kazini, lakini wanalazimishwa iwe waende kazini kwa sababu mgomo umesitishwa.
Wauguzi kutoka kaunti ya Trans Nzoia wanasema kuwa huenda wakalazimika kurejea katika mgomo ili kuishinikiza serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kuwalipa mshahara yao. Hadi kufikia sasa huduma katika hospitali hii ya kaunti ya Trans Nzoia bado haijarejea katika hali yake ya kawaida. Kutoka kwangu sina la ziada. Kwako studio.